Twende Iligoma paka Kisumbi dadi ya twende, Iligoma paka Bagamoyo dadi ya twende. Na wana mnenda kaulambe we dada ucheze singeli, we singeli. Nenda kaulambe we kaka ucheze singeli, we singeli. Nenda kaulambe we mama ucheze singeli, we singeli. Nenda kaulambe we baba ucheze singeli, we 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 paka Bandari singeli, we singeli, we singeli.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Na Nyamala we singeli, we singeli, we singeli, we singeli. Ah, Kajubiti weka.
Kaj the beat.
Kitu kidogo ananuna,
We mama unanuna nuna, we mama unalalamika, we mama unanuna nuna, we mama unalalamika, we mama unanuna nuna, we mama unalalamika, we mama
kitu kidogo analalamika, kitu kidogo ananuna, kitu kidogo analalamika, kitu kidogo ananuna, kitu kidogo analalamika, kitu kidogo ananuna,
Ananuna nuna.
kitu kidogo analalamika,
We mama analalamika. Woo!
Kicheko Music, Kajumpemba, Chitoto.
Twende sasa. Cheko Music.
Kaj and the beat.
Ah ah. Kidogo nanuna eh. Kidogo nalalamika. Kitu kidogo nanuna we. Kwa nini unune?
Kicheko Music, Kajumpemba, Chitoto.
Wewe weka.
Kaj and the beat.
Twende sasa. Wewe
kitu kidogo ananuna,
unamjua nani huyo?
kitu kidogo analalamika,
Bwana, design fulani imekaa fresh sana. Hii Beat Zone kijanja leo imeanza kivingine zaidi. Huyu tuko na PNC mwenyewe. Mzigo ni mpya kabisa ameuachia leo. Design fulani kitu kinaitwa Amenuna. Unanuna nini sasa? Inabidi usilalamike wala usinune na wala inabidi wewe ucheke tuweze kufurahi, yani uweze kuenjoy na Beat Zone kijanja design kama hii hapa. Nimekuja hewani mwenyewe kama kawaida, mwanzo mwenga mpela mpela. Leo ni siku ya Jumatatu, tunaanzaje basi ndo kama hivi, na leo tumekuja kivingine zaidi, au pepe imekaa poa sana hivyo. Mtu mzima analalamika, ananuna, unanuna nini? Umepewa, inabidi uweze kukitumia vile inakuwa inapopaswa bwana. Imekaa poa sana, mimi nazidi kuenjoy na wewe mwanzo mwisho. Huyo kimbiza, twende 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 hata
kitu kidogo analalamika, kitu kidogo ananuna, kitu kidogo analalamika, kitu kidogo ananuna, kitu kidogo analalamika.
mtu mzima kitu kidogo analalamika, ananuna ile mbaya inapitiliza, unakuwa unamnunia mpaka mtu mwingine. So issue yani design fulani, wewe kama unakuwa unanuna alafu kama wewe mtu kakubuguzi hivi, sio mbaya yani. Unajua, rudi chini alafu ujifikirie wewe ni mtu mzima sasa hivi, alafu inabidi kujielewa na kujitambua, sio unalalamika lalamika wala kununa. Haya maisha haya kama hivyo unavyokuwa unavyotaka kwa wewe. Huo ndio ujumbe mshikaji anavyokuwa anavyofikisha kama hivyo. Huyo sio mtu mwingine bali ni yule yule, amekuja kivingine, amekuja na singeli, anaitwa mwenyewe PNC. Design kama hii hapa leo ndio nilikuwa nimeanza naye, na huo mgoma ni mpya kabisa, ndio umeingia sasa kwenye industry. Nimeingia kama hivi na nimekuja, nitakuja kivingine zaidi. Nadhani leo mbili mbili ngapi? Aha, 2:17 design kama hii hapa. Leo ni tarehe 20 mwezi wa pili 2017. Hapa muda ni saa 3 na dakika 12 na sekunde 28. Imekaa vizuri sana design kama ile pale. Aha, kihivi yani. Nakuja pindi letu kila siku kuanzia ile ile mida ya saa 3 kamili mpaka saa 5. Aha, hapo napata michano ya kutosha, yani bampa tu bampa za kutosha. Unajua michano inatoka kwa MC Smart Purple la lile imekuwa nimetula mshindo design kama hapa, inakaa ni vizuri zaidi na inakaa poa sana. Najua wewe unaisikiliza Beat Zone kutoka ndani ya Swahiba FM 102.9. Inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi napenda wewe unavyokuwa unazidi kuenjoy, unavyozidi kufurahi na mimi, au tunazidi kufurahi kwa pamoja, kwa sababu bampa tu bampa zinakuwa ziko za kijanja zaidi, unakuwa unazidi kufurahi na kuzidi kuenjoy kivile. Mimi nakuwa na feel good yani kihivyo. Ana nini? Inakaa poa sana kivile. Tumeanza na huyu hapa mshikaji PNC, lakini tutakuwa na bampa tu bampa nyingi sana. Lakini leo mbele yangu hapa nitakupa na story moja matata sana kuhusiana na huyo jamaa Fid Q. Fid Q amefanya nini siku ya leo? Amezungumza yapi? Basi moja kwa moja bila kukosa au bila kukosa, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yapo kuhusiana na Fid Q. Nini amefanya? Unajua Ben Pol jana kuna kitu gani amekifanya? Wewe bado hujajua. Basi tula mshindo hapo, nitakuja kukupa vidondoo vikibao kibao nini ambacho kilikuwa kimejili. Jumamosi unajua nimefanya kitu gani? Basi tula mshindo mwenyewe naweza kukusababishia nikukwambia mwanangu nilikuwa wapi na nini ambacho kilichokuwa kimehappen hapo kati. Design kama hiyo hapo, najua unanisikiliza moja kwa moja kupitia Swahiba FM 102.9 102 hivi imekaa kivingine.
Zaidi wanasemaje? Bampa tu bampa ndio tumeanza kama hivi yani, au vipi? So mbaya kutuma SMS yako kwenye namba 0772102900. Hapa nitagusa SMS yako kivile, alafu utapenya moja kwa moja na kufika pale kwenye Facebook, ha? Maana sasa unakuwa unatumia mitandao zaidi. Alafu kwenye Facebook pale pia utatuma comment yako, utaandika Beat Zone kwa herufi kubwa, alafu design kama hiyo hapo mimi nitaweza kuipitia, nitaangalia pale kuna mastori makali nimeweza kuyatupia kivile, kwa sababu unajua wewe msikilizaji wa Beat Zone unapenda story kali kali, unapenda story zile ambazo zilikuwa wanasema zimekiki mjini ile inavyokuwa inapasa. Basi sio mbaya, mimi nitakuwa nimegusia kidesign kama hiyo hapa. Inakaa fresh sana, mimi nazidi kuenjoy na wewe. Twende sasa tukasikilize bampa tu bampa ambazo zipo za kijanja zaidi, au vipi? Nitakuja kuzigusa hapo baadaye SMS yako, nitakuja kugusa pia comment yako pamoja SMS yako na notifications za kijanja pale ndani ya Facebook, inakuwa ni vizuri zaidi. Basi twende moja kwa moja tukasikilize story kali, twende tukasikilize bampa tu bampa design kama hapa. Leo nimeanza zaidi hapo maeneo Uswazi, hapo maeneo ya hapo kati ya, mimi sitaki kuyataja wala nini, lakini na hii nayo pia nayo ni mpya. Ni mpya kivipi? Kuna huyu dada, kuna huyu mwanadada I think sijui ni mshikaji, bado sijapata vizuri, lakini kwa kumwangalia hivi kama ni mwanadada naye pia anakuja kivingine, na kuna huyu mwingine anakuja kivingine. Ngoma inaitwa Mwanamke. Twende tukaisikilize design kama hapa, ndo ninafungua nayo leo. Nilikuwa nimeanza na PNC, mwingine ni huyu hapa anaanza nayo. Twenzetu hivi yani, au vipi? Inakaa ni vizuri sana, nazidi kuenjoy na wewe. Chap umo tia fimbo umo, wewe unachelewa nini sasa eh? Woo! Twende sasa.